Leo Desemba 12, 2023 tumepokea taarifa za kifo cha aliyekuwa director wa music video hapa Tanzania anayefahamika kwa jina la Nisher. Yes, Nisher ni moja kati ya madirectors wakubwa sana nchini Tanzania ambao wamesimama kwa muda mrefu sana kufanya videos za wasanii na alikuwa anajipanga kufanya comeback, na ni moja kati ya watu ambao wamefanya changes kubwa sana linapokuja kwenye swala zima la music video za Tanzania. Kwa mujibu wa Mwanahabari Digital wameripoti kwamba Nisher amefariki dunia baada ya majeraha ambayo ameyapata, ambayo wao wenyewe hawajaweka wazi ni majeraha ya nini, aidha alipata ajali au ni kitu gani. Lakini taarifa ambazo sio rasmi zinaripoti kwamba wiki kadhaa zilizopita Nisher alipata msiba wa mtoto wake wa kike, na baada ya kupata msiba huo, so ni kama akawa amepata depression na ikasababisha kujijeruhi, hivyo amekaa ICU kwa takriban wiki sasa, kwa mujibu wa vyanzo ambavyo vinazungumza sasa, ambazo familia kama familia bado hawajathibitisha ukweli wa taarifa hizi. Nikujuze tu kwamba Nisher amefanya videos mbalimbali za wasanii wa Bongo Flava akiwemo Joh Makini, Nikki wa Pili, ngoma inaitwa Nje ya Boxi, lakini pia amefanya video ya Shilole inayokwenda kwa jina la Nakomaa na Jiji. Amefanya pia video ya Roma, ile ya 2030 ambayo alifanya imetoka kama miaka 10 iliyopita, lakini pia amefanya video ya Ben Pol akiwa ameshirikisha Joh Makini, ngoma inaitwa Unanichora, lakini pia bila kusahau amefanya video ya wimbo wa Fid Q inakwenda kwa jina la Bongo Hip Hop. Amefanya Young Killer akiwa ameshirikisha Fid Q na Christian Bella inaitwa 13.